Bwana, kwa majina mimi naitwa Mark Paulo Lusinde, jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, lakini kwa sasa najishughulisha na mziki, natumia kama Maxella MC. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, nilisomea kwa Morogoro shule moja inaitwa Kolaili Secondary School. Baada ya kumaliza masomo yangu nikasafiri kuja Zanzibar. Kwa hiyo sasa hivi najishughulisha na mziki. Mziki nilianza mwaka 2021 hivi nadhani. Sasa hivi nina miaka kama miwili kwenye mziki. Kitu ambacho kinanifanya niingie kwenye mziki, nilikuwa na brother wangu anaitwa Juarez Mbawala. Huyo bwana ndo alinifanya niingie kwenye mziki kutokana kuna siku moja hivi tulikuwa tupo tumepoa hivi tumetulia hivi, ikapigwa biti ya singeli. Sasa katika kuimba imba bwana, nikajaribu na mimi kupita nao kwenye singeli. Brother akaniambia, bwana mdogo wangu, mbona kama vile una kitu, unaweza ukafanya kitu. Nikamwambia, brother, sema mimi ndio hivyo, sija kuingia studio na nini, lakini ngoja tujaribu. Mpaka sasa nina nyimbo mbili mjini YouTube pale, nina Sina Raha na Mama Lao. Lakini bado tuna ngoma kama zote. Kuna hii Unalana ambayo nimeachia kipande TikTok, hizo watu wanafanyia challenge na support. Hii ngoma tumeamua tuiache kipande kutokana hatuwezi tukaachia ngoma kabla ya watu kusupport, kuipush kwa wingi. Tunatafuta pushing watu waifanyie kwa wingi, lakini tunategemea katika mwezi huu wa 6 tarehe 5 tuiachie. Kikubwa tunaomba tu support TikTok kule, wajae kwa wingi, wafanye challenge kwa wingi ili tupate nguvu ya kuiachia ngoma. Kwa hiyo twendeni hiyo TikTok pale Maxella MC, Instagram Maxella MC, tukasupport challenge ya Unalana. Mwezi wa 6 tarehe 5 tunaiachia hewani. Muziki unahitaji fedha, unahitaji kujiwekeza. Kama utakuwa huna fedha huwezi kuingia studio kurekodi, huwezi kufanya video. Huwezi kufanya chochote bila fedha. Kwa hiyo fedha ndio kila kitu. Kwa unategemea sana supporter, japo kwa kuna mablaza zangu wananipush kiasi kidogo ninachokipata. Ma sponsor fulani wananipush, wakina Juarez Mbawala, RK Sadriko, mablaza wangu wananipush kiasi, lakini muziki na imani ni fedha. Ukiwa na fedha utajiwekeza, utafanya kitu. Muziki una support nyingi sana Dar es Salaam au mikoa mingine huko, sio Zanzibar. Hiyo mimi nakataa kutokana muziki, mimi na imani ni popote, utafanya popote. Kikubwa tu ni support za watu, akiona muziki wako kwamba mtu fulani unaimba fresh, popote unaenda. Kwa sababu mimi kazi zangu nafanyia Zanzibar, harakati zangu nafanyia Zanzibar. Siwezi kusema eti niende kufanya muziki Dar es Salaam niache kazi zangu Zanzibar. Kwa mimi na imani muziki popote utafanyika. Kwamba kuna kipande nilisema pale, mapenzi ni kitu gani? Mapenzi kwani ni nini? Just ilikuwa ni idea tu, kwa sababu watu wengi washazoea kusifia mapenzi, mapenzi raha na nini. So na mimi nikaona ni bora nipite kwenye kuzungumzia mapenzi. Kuna watu baadhi wanaumia. Kwa tunazungumza vitu ambavyo vipo kwenye uhalisia, tunaona mablaza zetu wanaumia kwenye mapenzi. Wanaumia, wanalia, mademu wao wanawaacha. Kwa hiyo na mimi nikaamua tu nipite kwenye idea, just an idea. Support za watu kufanya challenge kwenye nyimbo zangu TikTok huko Instagram kinanipa moyo kwamba naweza nikafanya kitu na kikakubalika. Kwa support zao ninavyoona, ninapopita kwenye account yangu ninavyoona mtu kafanyia challenge nyimbo yangu, najipa moyo na najipa nguvu kwamba naweza nikafanya kitu kikafanyika zaidi. Kwa nashukuru watu wote wanaosupport muziki wangu. Sijapata bado support ya wasanii wenzangu kwamba tufanye labda collab na nini, bado sijapata hiyo support, lakini one day tutafanya collab na wasanii wenzangu kwa sababu bado tunafanya kazi, support tutaziona. Nimejikita katika muziki wa singeli kutokana kwanza chimbuko langu lenyewe nyumbani, asili yetu si ni muziki wa singeli. Morogoro huko, yani kila pande huko kwenye vishughuli sijui na nini lazima utapigwa singeli, utapigwa singeli. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimetokea ni kama vile upo singeli ipo kwenye damu, ndio maana mwenyewe naipenda na naifanya. Kwa mimi hapa naweza kusema muziki wa singeli tuiombe serikali izidi kutupushi. Mimi naona kwamba kwa upande wangu mimi bado hawajapushi sana kwenye singeli Zanzibar. Kwa imani wa nani singeli itafika mbali Zanzibar, nao wataielewa, wataisupport sana singeli. Kwenye majukwaa ni mzoefu, nishafanyaga show moja, kama ulishapita kwenye TikTok channel yangu. Kuna show moja tuliifanya, nishapiga show nyingi nyingi. Kwa hiyo kama nitapata fursa ku perform kwenye majukwaa ya CCM mimi napiga fresh tu. Yeah, katika muziki wangu nishai kupitia situation kama hiyo. Unaweza kumwambia mtu bwana, mimi na ngoma yangu nataka tufanye hivi. Mtu akaona wewe muziki wa nini bwana, achana nao. Yaani mtu anakuwa kusupport kwa kitu chochote. Yaani anakuwa anaamini kama una kitu fulani hivi unachokifanya. Kwa hiyo mimi situation hizo kama watu kunikataa kwenye muziki nilishakutana nazo sana, lakini bado sikati tamaa. Napiga kazi na imani katika talent yangu, one day yes itawezekana. Nikikutana na Diamondplatnumz, msaada mmoja mkubwa sana. Ya kwanza collab na yeye. Hiyo ndio itakuwa kwa sababu na ndoto fulani za kufanya na wasanii wakubwa. Cha kwanza nitapenda kufanya naye collab, pia wasupport muziki wa singeli.
Nafasi ya kukutana na producer Estukizi, nitafanya naye kazi, sitakataa, lakini kwa producer wangu ambaye nimetokea naye mbali sana atakuwa upande wangu wa kushoto, kutokana tumeanza mbali na imani katika talent yake anaweza. So tukikutana na maproducer wakubwa tutafanya pia na yenyewe nitaendelea kufanya naye kwa sababu nimetoka naye mbali sana. Kwangu mimi naweza kusema kwamba mziki wa Singeli Zanzibar upo chini sana. Yaani hausapotiwi kama vile miziki mingine. Kama naona Zanzibar mnasapoti sana miziki ile live band, unajua taarabu, lakini Singeli bado hawajaipush, yani bado hakuna wasanii wa Singeli wanaojulikana kwa kivile. Kwa ombi langu mimi nilikuwa naomba serikali ya Zanzibar waweze kusupport mziki wa Singeli kwa ukubwa. Ikitokea tumepata manager au management inataka kunidhamini mimi, basi mnaweza mkawapata hawa makaka zangu, mablaza zangu, masapota, Juarez Mbawala, Kadodo Master, RK Sadriko. Ukiwatafuta hao unaweza kupata, au producer Kimanga ukimtafuta unaweza kumpata. Kwa majina anaitwa Maxela MC, TikTok unapatikana hivyo, Instagram, YouTube kote unapatikana hivyo. Kwa kama kuna mtu anataka kuwekeza, unaweza mkatafuta namba zangu za simu 0750 75 19 17. Muda wote nipo online, ya kawaida ndio hiyo hiyo, napatikana, mnitafuta.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.